Ningependa nikufundishe moja ya kitu ambacho kitakusaidia sana. Unajua watu wengi tunaweza tukawa tunajiuliza kwa nini Afrika watu wanafanya sana kazi lakini hamna matokeo, okay? Kwa nini kuna baadhi ya mikoa watu wanachapa sana kazi lakini hakuna matokeo? Ni wafanyakazi wa watu wengine wazuri na wanawasaidia watu wengine kuzalisha zaidi kuwa matajiri, lakini wao ule uwezo walionao haujawasaidia kufika popote. Okay. Sasa leo nataka nikufundishe ili ujue kwamba moja ya vitu ambavyo vinazuia Afrika na baadhi ya mikoa hata Tanzania ni kitu kinaitwa roho za miungu, roho za mizimu. Roho za mizimu ni moja ya sababu kubwa sana ya watumishi wengi kuishia level moja, wafanyabiashara kuishia kiwango fulani, alafu baada ya hapo wanaporomoka. Popote pale ambapo unaona unafika, unaishia, unarudi chini, unaanza upya. Nataka nikwambie ni alama ya uwepo wa roho za miungu. Na hii miungu sasa inaweza ikawa kufungua milango wewe, lakini wazee wako waliabudu. Maana yake walitambika, walizindika, walienda kwa waganga, walikuwa wachawi, walikuwa waganga, yani walikuwa na ushirika na shetani kwa kujua au kwa kutokujua. Walikuwa na ushirika na mizimu na miungu. Sasa maandiko yanaweka wazi kwenye Maombolezo 5:7, si ndio? Kwamba baba zetu walitenda dhambi, lakini maovu yao tumeyabeba sisi. Lazima ujue dhambi walitenda wengine, lakini ule uovu, ile adhabu huwa inaendelea, ile laana huwa inaendelea kizazi hata kizazi. Ndio maana kama leo wewe unaenda kwa mganga ukifikiri unamsaidia mwanao eti afaulu, nataka nikwambie unachofanya, unamwandalia kaburi, unamfunga, kwa sababu utataja jina lake kwenye madhabahu ya mganga na lile jina watalifunga. Nataka nikwambie mambo yake hayataenda mpaka atalazimishwa na yeye aabudu miungu ili mwisho wake uwe mbaya vile vile. Sijui kama unanielewa. Wazazi wengi sana wamejisahau hapo. Ukiona kwenye familia yako kuna pattern, kuna kitu ambacho kinajirudia, unakuta wote hamuolewi, mkiolewa mnaachwa, kuta wote uchumi ni vile vile, mwaka wa kwanza wa pili ukiajiriwa, watatu unafukuzwa, wote mnafukuzwa kazini, okay? Hiyo ni alama ya roho za miungu. Ngoja nikwambie, roho za miungu zinaweza kukufanya ukafanya kazi kabisa, yani ukapiga kazi ukawa na bidii, lakini usione matokeo. Yes, ukipata hela wakati tu ukifika kwamba nataka kupokea mshahara, yanatokea matatizo kibao, ile hela yote inaenda kwenye matatizo. Hiyo pia ni alama ya roho ya kurudishwa nyuma, lakini sometimes ile roho inakuwa imeingia kupitia mizimu. Umenielewa eh? Yes. Na roho ya mizimu imetapakaa sana, kwa sababu ukiangalia haya uwepo wa makabila tu ni alama ya uwepo wa miungu. Umenielewa eh? Karibu kila kabila lilikuwa na miungu, mizimu linaabudu chini ya miti, mawe, wengine ndo mpaka leo wanaendelea kutoa sadaka. Umenielewa eh? Na mizimu sasa hivi kwa sababu ni shetani mwenyewe amemodify, okay? Sometimes hii mizimu mtaambiwa tu njooni kwenye sherehe fulani, tunasherehekea mafanikio mwisho wa mwaka, mnaenda kuchinja. Ngoja nikwambie, ukitaka kujua kwamba ile ni ibada ya miungu inaendelea, mnalisha, mnatoa sadaka kwa miungu na mtaendelea, mnatengeneza ushirika na miungu. Utaelewa kwamba yule mbuzi au ng'ombe au chochote hakichinjwi na mtu yoyote. Kuna utaratibu wa kuchinjwa. Hata vile viungo vyake na nini, kuna utaratibu wa kula kile chakula. Mmenielewa mpaka hapo? Ukishaona kuna vitu kama hivyo, utaratibu wa kufuata, sijui kufanya hiki awali hawa hiki anayechinja ni huyu tu, tayari ujue ni ibada za miungu, hata kama hauko rohoni. Sasa ngoja nikusome, ukisoma Hesabu 25 kuanzia 1 utagundua kilichowafanya Waisraeli wakawa wazinzi, wakazini na wanawake wa Moabu, wakakosana na Mungu, ni kwa sababu walikula chakula ambacho kilikuwa kimetolewa sadaka. Yaani mbuzi amechinjwa akatolewa sadaka ile damu yake, alafu akapikwa na wewe ukaenda kula. Ndio maana inabidi uwe makini, sio kula kila mahali. Kuna wenzetu hawa ambao wanasema wanamwabudu Mungu lakini hawamwamini Yesu. Okay? These guys, you have to be very careful. Most of time kila wakichinja mara nyingi huwa ni ibada. Ndio maana kuchinja kwao wao kuna jina lao maalum ambalo wamelipa. Okay? Na kuna maneno wanatamka. Of course wao kuchinja ni ibada. Nataka nikwambie kuchinja ikishakuwa ibada tu tayari ni ibada ya miungu, kwa sababu sisi Wakristo hatuchinji kama ibada, tunachinja kula. Umenielewa eh? Yes. Kishaona kuna maneno ya kutamka, sijui kuna nini, tayari ujue kuna shida. Ibada za miungu. Sasa na wewe ukija kupewa chakula, na wengine wao mnafurahia kweli, na these guys wao wanasambaza vyakula kabisa.
Hasa nyama, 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 nyama. Sijui kama tunaelewana. Hilo ni jambo la msingi sana. Hilo ni jambo la msingi sana. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kuna kitabu nimekuwekea hapo, nitakuwekea kwenye link, kiko bule, free, free kabisa, okay? Utasoma ili uelewe upo kwenye hali gani. Alafu nimeweka utaratibu namna ya kuomba mwishoni ili ujitenge na hizo roho, okay? Na ni muhimu sana kujitenga na roho za mizimu kabla haijakushika, okay? Yes, na moja ya dalili ni ndoto unaota na unaongea na marehemu, nyoka amekaa na wewe kama rafiki yako, sometimes unaota umepiga naye picha. Yes. Mwenyewe nilikuwa sijui kama kuna ndoto kama hii. Kuna jamaa ndo alinitafuta ananiambia, mtumishi, nimeomba, nimeota nimepiga picha na nyoka. Roho Mtakatifu ndo akaniambia huo ni alama ya ushirika. Kama una ushirika na nyoka, maana yake una ushirika na mizimu. Yaani nyoka yoyote ambaye kwenye ndoto yako ni mpole, hana shida, ni mizimu. Why? Maandiko yanaposema kwamba shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru, huwa inamaanisha shetani hujigeuza kuwa mizimu. Na mizimu ina tabia ya kuwa kama malaika wa nuru. Inasema tukusaidie mvua inyeshe, tusaidie mwanafunzi afaulu, na wengine wanaendaga kuyaomba, tusaidie mwaka huu tulime, tuivishe. Yes, yanajifanya kusaidia, lakini ukweli sio huo. Ukisoma kwenye maandiko kuna mfalme mmoja baada ya kuona yule mfalme wa Shamu anaabudu miungu, na yeye akaenda kuiabudu ile miungu ili imsaidie kufanyaje, kushinda vita. Kilichotokea ni nini? Ile miungu ikamuua. Miungu haikusaidii kama hauna kitu cha kutoa, rafiki yangu. Na hainaga msaada by the way. Kwani ni msaada upi? Hivi nimekuja kukuomba mimi chakula alafu kaniambia nimekuja kukuomba labda unga wa mahindi ukaniambia niletee mchele. Unakuwa umenisaidia, si tumebadilishana? Na ngoja nikwambie, shetani anajua sana kubadilishana. Huwa anachukua chenye thamani zaidi ya wewe ambacho unakitaka. Watu wengi mmeuza nafsi yenu ambao ndo nyie wenyewe, ndo utajiri wenu, ndo ndoa zenu, ndo kila kitu chenu, mkampa, alafu akawapa kitu hiki kimoja, mali. Alafu hiyo mali hata haikuwa ya kwenu, haikuwa ya kwake. Alikuwa na maarifa ya kuunlock blessings za rohoni. Alikuwa na uwezo wa kufungua zile baraka zako wewe mwenyewe zilizoko rohoni kwa kitu kinaitwa ibada. Ulivyompa ibada shetani, kwa sababu ni roho, yeye ana access ya lakini hawezi yeye mwenyewe kuleta ile baraka ikaja kwako mpaka umempa ibada. Maanake mwanadamu ndo ana uwezo wa kuamuru awe na mali au awe masikini kwa kuamua kumpa Mungu ibada au shetani. Mali na vitu vyote, dhahabu, fedha ni mali ya Bwana. Shetani hana chochote anachoweza kuumba. Anajua kutumia hivyo hivyo ulivyo navyo wewe vionekane kama vile yeye amekupa, lakini ni wewe umeumbwa katika namna ya ajabu na ya kutisha. Haleluya. Hicho kitabu hakikisha unakisoma. Nitakiweka hapo kwenye linki, bonyeza, au kwenye 0627 9454 34 WhatsApp. Unaweza ukaandika kitabu, naomba kitabu, au andika neno kitabu,